Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya saizi wapendwa, kwa jina naitwa Dr. Pilingu. Napenda jioni ya leo nikufahamishe namna ya matumizi ya Google Drive. Mara nyingi watu wengi wanaponunua simu hizi za smartphone huwa kuna vitu vingi hawavijui kazi yake ni nini. Moja wapo ni hii Google Drive. Ni hiki kitu ambacho wakati mwingine kinaandikwa Drive au Google Drive. Hiki ni kitu ambacho watu wengi hawajui matumizi yake. Fuatilia video hii vizuri mwanzo hadi mwisho ujue nini kazi ya Drive. Na faida yake kwa ufupi ni kwamba ni sehemu ya kuhifadhi kumbukumbu kwa muda mrefu. Kwa mfano simu yako una vyeti vyako, document mbalimbali, risiti, unazisave katika Google Drive. Kwa hiyo hata ikitokea umesafiri umeenda nchi ya mbali, document zako unaweza ukazipata ukiwa huko huko kwa kuzidownload kutoka kwenye Google Drive. Ama ikitokea simu imepotea, imeibiwa, hizo document zitakuwepo tu. Ukipata simu mpya unaingiza email, utakuta hizo dokumenti zako hazipotei pale. Sasa namna gani ya kuingiza? Tunafungua kwanza Google Drive, kisha baada ya kufungua tunatengeneza folder ya sehemu ya kuhifadhi. Tufanye mfano ni vyeti. Unabonyeza alama ya kujumlisha. Ukishabonyeza alama ya kujumlisha inakuja namna hiyo. Utabonyeza pale neno folder. Folder hili hapa. Hapo utakachokifuata utaandikia. Kwa mfano utaandika neno vyeti. Mfano vyeti. Ina maana vyeti vyako utaviweka hapo. Naam, baada ya kufunga pale sasa tunaenda kutafuta cheti sasa ama vyeti ili tuvipeleke pale katika Google Drive. Kwa hiyo tunatafuta, tunaingia kwenye gallery. Tunaingia kwenye gallery kwa sababu pale kuna picha nimeiskani vizuri ya vyeti. Ni hicho hapo hicho tunajalia mfano hiki ni cheti. Nataka uzingatie namna ya kufanya. Hapo utakuja kwenye neno share hapa chini kabisa. Ushafungua neno share itakuja namna hiyo. Ishakuja namna hiyo, wewe unapandisha unaenda juu, unatafuta neno drive. Unafungua pale kwenye neno drive. Ukishafungua neno drive pale itakuja ile folder lako pale namna hiyo. Ishakuja pale, wewe unaweza tu ukaiandikia tu maneno pale, labda tufanye labda cheti ni cha ualimu, unaandikia tu ualimu kwa mfano. Kisha baada ya pale unafanyaje? Una save. Unabonyeza neno save. Ukibonyeza neno save, yenyewe ita upload, itapeleka moja kwa moja kwenye Google Drive. Kisha baada ya hapo kazi imeisha sasa. Ikishakuwa imekamilisha kuupload, ikishatulia kule, basi utakapotaka kuhitaji kudownload au unaenda umeenda sehemu una simu lakini kuna tokea fursa wanakuambia lete vyeti leo leo, alafu upate kuapply hapa. Wewe unachukua tu simu yako una download, unaingia stationary, unaingia hapo katika Google Drive, kisha unatafuta ile folder lako lile la vyeti. Ukishalipata folder lako lile la vyeti, unalifungua, utakuta ile faili lako la vyeti liko pale. Ukifungua unaikuta inasoma vizuri namna hiyo. Kwa hiyo cha kufanya wewe pale ni kudownload tu. Umeona, unagusa tu pale juu kwenye option, unagusa, unatafuta neno download. Neno download ili hapa. Ukishagusa neno download, basi na mtandao kama uko vizuri ina download mara moja. Ikishakamilisha kudownload, unaenda kwenye memory card yako, unatafuta neno file manager. Ukishaingia kwenye neno file manager, utagusa neno pale download. Ukigusa pale utaona faili lako lile la vyeti ualimu hili hapa limeshafika pale. Kwa sasa yule mwenye stationary kama anatumia simu anawasha Bluetooth. Kwa hiyo unagusa pale chini kwenye share, bana, alafu unatafuta neno Bluetooth. Ukishatafuta neno Bluetooth, basi kama yeye amewasha data, amewasha Bluetooth, ataipata mara moja. Au kama ikiwa kuna waya anachomeka waya USB, unaenda kwenye memory card utaikuta lile faili, una print huko huko bila kurudi nyumbani. Ni kitu chenye faida sana sana sana. Usafiri zako nchi ya mbali na mavyeti yako yako nyumbani, lakini unaweza ukayatumia huko huko uliko kwa msaada wa kutumia Google Drive. Basi kama umeipenda video hii, na kuomba sana sana bonyeza kitufe cha subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia kuifanya akaunti yetu ya YouTube kwenda juu zaidi, lakini pia utakuwa wa kwanza kupokea video nyingine itakayokuja baada ya hii. Wabillahi tawfik.